Umekujia mkono wa Idi, yaani mkono wa furaha. Ndoa imetawala furaha, uregevu umekwisha kikomo, ukakamavu uchukue nafasi yake. Mimi sipendi uzembe na ulegevu tena, napenda ukakamavu na uimara zaidi. Ili kujipatia mkono wa Idi, tupigie katika nambari zifuatazo.
0748 86 97 33 na 06 59 86 97 34.
Kumbuka, mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Unasubiri nini? Mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Ndio habari ya mjini.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, kama ilivyo ada na kawaida, mwanafunzi mwenzangu, leo ni siku nyingine tena tunaingia darasani na hasa kwenda kuangazia chemistry ya namba katika masala mazima ya kibiashara. Je, kuna munasaba gani baina ya biashara na namba? Lakini yote haya utayapata katika darasa letu hili, ikiwa nyuma yangu tuna ubao tukiwa sambamba Dr. Said na Sheikh Sufyan Al-Ghazali akienda kutufundisha vyema kabisa. Lakini kanuni ilivyo, kila kitu kina misingi yake. Je, hii chemistry ya namba katika masuala ya kibiashara inakuwaje? Je, kuna hatua gani ambazo zikipitiwa hatua hizo basi zinaweza kupelekea wewe ambaye unafanya biashara, biashara zako zikafunguka zikawa katika hali iliyokuwa bora kabisa? Basi mimi nikwambie tu, endelea kuwa nasi mwanzo wa kipindi mpaka atakapofikia tamati, ili kwenda kujua namna gani wewe unafanya biashara za kila namna, vipi inaweza biashara kufikia katika malengo makubwa, ili na uwe mfanyabiashara mkubwa atakayetajwa katika nchi, dunia kwa ujumla wake biidhnillah subhanahu. Muda huu salam, na kisha baada hapo tutakwenda kuangazia moja kwa moja zile hatua za masala mazima ya chemistry ya namba katika masala ya kibiashara. Muda huu ni salam. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Al-Ghazali.
Yalla yalla.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, hali gani Daktari?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia tuna afya tele na nishati ya kutosha, hivyo hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Basi moja kwa moja mwanafunzi mwenzangu, twende sambamba tuliopo hapa ndani na wale ambao wanatufuatilia wakati wote, twende tukaangazie chemistry ya namba katika masala mazima ya kibiashara. Ni namna gani sasa unaweza ukatumia chemistry ya namba katika biashara zako ili kila iitwayo leo ziendelee kukua, lakini kuwa na msingi uliokuwa bora na madhubuti biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini yote kwa tunakwenda kutazama kwanza zile hatua za namna gani unaweza ukaitumia chemistry ya namba katika kuelekea masala mazima ya kibiashara. Naam, Dr. Saidna Sheikh Yusuf Al-Ghazali, tuelekea katika darasa letu mwendelezo wa chemistry ya namba katika masala mbalimbali, lakini leo tukiwa tunaangazia masala ya kibiashara, lakini tunafahamu kwamba kila kitu kina msingi wake.
Yallah, sah ya namba sahih sahih.
Lakini je, hii chemistry ya namba msingi wake mkubwa kunako kuliendea ya masala ya kibiashara umesimama wapi, na ni hatua gani kwanza zitakiwa zipitwe hizo ili masala mazima ya chemistry ya biashara ziweze kwenda vizuri katika yule ambaye anafanya biashara zake katika hatua mbalimbali?
Sah. Naam, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Ya Allah.
Allah subhanahu wa ta'ala amehalalisha watu kufanya biashara, lakini waharama arriba, na Allah subhanahu wa ta'ala ameiharamisha riba, ila biashara ruhusa watu wafanye. Lakini ni biashara gani? Je, ni zile ambazo zilizokatazwa? Zilizokatazwa hapana, bali tufanye biashara zilizo halali zitakazotuingizia njuluku, kwa maana kipato, kama sisi hapa biashara ambayo tunayoifanya ni maelekezo kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni kutoka kwa Bwana Mtume Muhammadin.
Sallallahu alayhi wasallam.
Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka leo tutakwenda kutazama kimiaul arqami wasmi tajiri wa alamati shakhsi. Kwa maana tutakwenda kutazama kemia ya namba, kwa maana chemistry ya namba, kuna kuwa na muunganiko gani wa namba hii na namba nyingine katika masala ya kibiashara.
Hapa ndipo mahala ambapo tunahitaji watu wafanye biashara zao na insha Allah Mwenyezi Mungu akijalia wafike katika malengo yao kwa hurma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kila kitu kifanywe kwa ujuzi na maarifa na taratibu zake. Tunakwenda sawa?
Naam.
Lakini wasmi tajiri, na jina, yani kwa maana kemia ya namba, chemistry ya namba inayokwenda sambamba na nini? Na jina la mfanyabiashara wa alamati shakhsi, lakini kadhalika vile vile inayokwenda sambamba kwa na wale ambao wanaotumia nini, yani wanatumia kama yani ile tunaita kama jina maarufu kwa ajili ya kufanyia biashara zao ya ayua, au brandi maalum ambayo inayotumika kwa ajili ya kufanya biashara zao.
Biashara, nickname hizo.
Wewe unafanya biashara, we mzee mwenye kanzu nyekundu unafanya biashara, biashara yako ina jina gani? Umeipa jina gani? Na je, wakati unaipa jina hiyo biashara yako ulizingatia nguzo hizi tano? Maana kuna nguzo tano hapa za chemistry ya namba katika masuala ya kibiashara. Kwa hiyo zile nguzo tano kama umezingatia, biashara yako itakuwa nyepesi mno na mambo yatakuwa yanakwenda kwa wepesi sana, na utajiona unafaulu sana duniani na mambo yanakwenda vizuri kwa hurma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Kwa hiyo tunakwenda kutazama jina la mtu na kemia ya namba, lakini kadhalika na brandi yake ambayo mtu anaibrandi hiyo katika hali ya aina moja au nyingine. Tunakwenda sawa?
Naam.
Kimaarifa, wewe ambaye unataka biashara yako ipae, kampuni yako na mfano wa hayo, basi hizi ndo njia sahihi za kupita. Nitaeleza mkasa mmoja wakati tunaeleza habari hizi ambao uliojiri pale katika ardhi ya Omani, katika sharika fulani, kwa maana kampuni fulani ilikuwa inazama, lakini alhamdulillah tulipofika pale katika kampuni ile tuliwaambia wahusika kuna nguzo tano rasmi za kimia al-arqam, zipiteni hizi mtafaulu. Tulipita zile njia, Allahu akbar, Allah alileta makubwa sana kwa hurma na utukufu wake.
Sahihi.
Nasema tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Kimaarifa tunasema yuaddu ismu shakhsi, imefahamika na kutambulika jina la nani? La mtu, fi siyaqi tijari, katika kuendesha au uendeshaji wa kibiashara. Jina la mtu lina mata sana katika uendeshaji wa nini? Wa kibiashara. Asitokee mtu akakwambia kuwa na mtu fulani kwamba jina lake halina uwezo wa kufanya kitu fulani. Jahili hilo halijui kitu katika taaluma za taka za energy na masala ya chemistry ya namba. Kama hajui ndo atasema sema vya namna hiyo, lakini kwa ambaye anajua nini maana ya chemistry ya namba na anayejua nini maana ya taka energy, basi bila shaka huyo hawezi kukurupuka na kusema ile ni shiriki. Maana hawasemi shirki, ni shiriki. Yaani unakuta jitu ambalo lenyewe yani hata kutamka hilo neno shirki halijui, lakini linajua shiriki ni nini.
Haliwezi.
Si mauzauza. Ile ni shiriki, inakwambia shiriki, au hiyo ni sihiri, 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 linakwambia hivyo sihiri au ni shiriki. Alafu hili ndio linalotegemewa kwamba lijue shiriki ni nini. Neno lenyewe la kutamka haliwezi shiriki, shiriki, sihiri, sihiri.
Mtihani.
Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Jamani, hapa hakuna sihri wala hakuna sihiri, hakuna shirki wala hakuna shiriki. Hapa hakuna. Hii ni chemistry ya kawaida kabisa kwa watu wanaotaka kusoma na kujifunza na kuelewa. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Kwa hiyo imefahamika jina la mtu fi siyaqi atijari, katika masala ya uendeshaji wa kibiashara. Rakizatun asasiyatun, ni sehemu muhimu mno. Yani ndo sehemu ya kwanza. Wewe unataka kufanya biashara, swali la msingi, jina lako nani? Hilo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, hiyo biashara unayotaka kuifanya inaitwaje? Jambo la pili, lazima kuwe na taarifu kwanza ya mfanya biashara na taarifu ya biashara yenyewe biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Biashara yenyewe.
Tunakwenda sawa?
Naam.
Haya yanafahamika kwa sababu gani? Litaarifi tajiri, kwa ajili ya kumjulisha huyo anayetaka kufanya biashara ya kwamba hii biashara ya kuuza machungwa kwako inakwambia acha. Namba zote zinakwambia salbu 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 salbu. Maana yake unakwenda kuua hiyo biashara na utagombana na watu waliokupa mtaji wao.
Wangapi tunaona wanapewa mitaji na ndugu zao au jamaa zao au na makampuni au na vikundi, baada ya siku mbili anakuwa anaishi kama panya kwa kujificha. Kapewa mtaji ajikwamue, kaenda kuongeza matatizo. Wangapi tunawaona katika hali za namna hii? Wengine majumba yao yanauzwa na mabenki, yanauzwa na makampuni ya aina mbalimbali. Kwa sababu gani? Alihisi kwamba akichukua mkopo au akisaidiwa akapata yani mkopo huo, alafu akaenda kufanyia biashara, hajui katika hiyo biashara anataka kwenda kufanya, energy yake na hiyo biashara vinakwenda sawa, chemistry yake na hiyo biashara ni sahihi, vina muunganiko au kila kimoja kinakatana na yeye katika mazingira hayo.
Fanya biashara.
Hapo ndipo watu wengi wamejikuta wameingia mkenge. Tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie tupate elimu hizi, tufanye vitu kwa taaluma na maarifa.
Allahumma amin.
Tusemeni tena amin. Kwa litaarifi tajiri, ili apate kujua huyu mfanyabiashara, wa tahdidi masuliyatihi, na ajue kwa usahihi kinachotakiwa kutokana na chemistry yake ya namba yake, namna inavyomwambia alqanunia, tena zinazokwenda sambamba na kanuni maalum, sio vya kukurupuka kurupuka tu.
Amin.
Hizi ni mambo yanakwenda sambamba na nini? Kanuni maalum. Ukisikia kanuni, maana yake ni taratibu maalum zilizowekwa ambazo ukipita katika taratibu hizo unafika kule ambapo unapokwenda. Semeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Haithu yartabitu irtibatan wathiqa, kiasi ambacho jina, chemistry ya jina, lakini kadhalika na chemistry ambayo inapatikana katika herufi za jina na namba za jina na chemistry inayopatikana katika herufi za kutamkia jina la biashara na namba inayopatikana katika biashara, hivi vina mahusiano makubwa sana, imma katika ufaulu wa biashara yenyewe, imma katika kufeli katika biashara yenyewe. Sasa haya mambo lazima tukiyajua, mambo yanakwenda sawa sawa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa arkanu fi kimyai arqami at-tijarati arba'a khamsatun, nguzo katika masala ya chemistry ya kibiashara, yani anayokwenda sambamba na namba zinazopatikana katika jina la mfanyabiashara na jina la biashara yenyewe. Hapa kuna nguzo ngapi? Tano, ambazo nguzo hizo kama mtu atazipita, anaweza kubaini kabisa wazi wazi hii biashara sio ndio ni hii, na kweli akiacha ile sio akafanya ile ndio, anatoboa mapema sana katika majambo yake. Haya, hizi taaluma watu wengi hawana, wengi hawana, na ndio maana mtu anajifungulia tu bana, nataka nifungue kakefu hapa, anafungua kale kakefu kana tiki, anaona haka akatoshi, anaongeza tena sehemu, mara unamkuta baada ya siku mbili tatu kafungua mini supermarket, mara siku mbili tatu kawa ni mtu mashuhuri pale mahala. Kumbe yeye alichokifanya ni ile energy yake imekwenda sambamba na kale kamgahawa alikofungua au kakefu kale alikofungua. Tunaelewana vizuri?
Naam.
Kumbe na mwingine sana anafungua kakefu, wakija watu wawili anashukuru, ndo anasema yani kwa kweli yani nina kama mantilie nimefungua napika wali robo kilo na bado hauishi. Sasa utaisha vipi? Energy yako inakwambia salbu, na huo mchele unaopika inakwambia salbu, hatukubaliani. Maana yake we fanya mambo mengine, utakosa kupika robo kilo ukala mwenyewe.
Utapika tu.
Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Sasa arkanu fi kimiai arqami tijara, kwa maana nguzo katika kufahamu chemistry ya kibiashara na hasa katika masala ya kinamba. Nguzo ya kwanza, taarifu tajiri, ni kumjua huyo tajiri mwenyewe, kwa maana mfanyabiashara mwenyewe. Unamjuaje? Wa huwa shakhsu alladhi yubashiru al-a'mal at-tijariya, naye ni mtu ambaye anayefanya hiyo nini biashara. Bismihi, kwanza umtambue kwa nini? Kwa jina lake, wa hisabatihi alkhassa, na hisabu zake maalum kabisa. Maana kuna hisabu zake na kuna hisabu zake maalum. Tuelewane vizuri hapo. Je, wewe mfanya biashara hapo ulipo katika hicho kitu ambacho wewe unakifanyia biashara, hisabu zako maalum unazijua wewe? Hisabu zako unazijua na zile maalum unazijua? Hii ndio nguzo ya kwanza ukitaka katika masala ya chemistry ya Biashara hasa katika namba inatuambia jambo la kwanza kabisa ni yule mfanyabiashara mwenyewe litambulike jina lake kwa hisabu zake maalumu kabisa. Maana kuna hisabu za mtu katika maradhi na kuna hisabu za mtu katika ponyo na kuna hisabu za mtu katika madini na kuna hisabu za mtu katika biashara. Kuna hisabu za mtu kwa mke na mume, kuna hisabu za mtu katika watoto. Kila sehemu pamejaa nini? Hisabu we mzee. Ndio maana tunasema hisabu zake maalum. Hiyo ndio chemistry ya namba katika sala la kibiashara. Unajua namba yako maalum we ni ipi? Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Tunafahamiana vizuri?
Naam.
Nguzo namba moja hiyo. Lakini nguzo namba mbili, ismul madinati tijariya, ni jina la mji wenyewe unaotaka kufanyia biashara. Mji unaotaka kufanya biashara zako unaitwaje? Darusalami. Unaitwa Dar es Salaam. Tunakwenda sawa?
Naam.
Ndipo unapotaka kufanya biashara yako. Wewe unaitwa nani mfanya biashara wewe? Bashiru. Alafu mji unataka kufanyia biashara Dar es Salaam. Angalia, hiyo ndio nguzo ya ngapi? Chemistry ya biashara unayotaka kufanya inakubaliana na mji. Mji unakupa sapoti katika hilo unataka kufanya. Sapoti sio maana yake kwamba kuna population ya watu, kwamba watu wengi. Yaani maana yake unakujua kwamba wewe unataka kufanya hicho unachotaka kufanya hapa, mji unakujua. Sikusudii watu, nakusudia mji wenyewe, kwa maana mji unakujua we Bashiru. Mji unakukataa kwamba wewe sikujui, alafu wewe unataka kufanya biashara mahala ambapo hujulikani, lazima ufe tu. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Sawa, tunaelewana vizuri?
Naam.
Kwa hiyo nguzo ya pili ni kujua jina la nini?
La
La mji. Bismihi, kwa jina lake huo mji, wa hisabatihi lkhasa, na hisabu zake maalum. Umeelewa vizuri? Hisabu za mji maalum. Kuna hisabu za mji kwa ajili ya maradhi yako. Kuna hisabu za mji kwa ajili ya mke wako na mme wako. Kuna hisabu za mji kwa ajili ya maharibiko yako au matengenezo yako, na kuna hisabu za mji kwa ajili ya biashara yako, ipae au ufililie mbali, tafute mahala pa kwenda. Wangapi tunaona wamefungua biashara katika miji mikubwa mikubwa, ina mjumuiko wa watu wengi sana, na bado hali zao ni ngumu mpaka wanakimbilia vijijini kwenye watu wawili watatu.
wengi.
Kwa hiyo kuwe na population ya watu sio sababu ya wewe kufaulu, kwa sababu the chemistry ikikatana na wewe mzee umeumia. Zingatia nguzo tano hizi. Nguzo ya pili nini? Ni mji ambao mji huo unataka wewe kufanyia biashara, lakini panazingatiwa nini? Jina la mji wenyewe na hisabu maalumu, chemistry ya namba katika masala ya kibiashara. Namba ya mji huo inakwambiaje? Ni ijab au ni salb, ni positive au negative upande wako. Lazima ukijua hiyo, Sheikh, mambo yanakwenda kwa wepesi sana, maana unafanya vitu kwa ujuzi.
Sahihi.
Sawa? Hiyo ni nguzo ya ngapi?
Ya pili
Nguzo ya tatu, al-istiqlaliya. Tunaposema al-istiqlaliya, kuna wakati wewe biashara yako unaweza ukaipa jina la ukoo. Jina la nini? La ukoo.
la ukoo.
Sasa huo ukoo na mji vina share, vinakubaliana. Tunaelewana vizuri?
Naam.
Tunaposema istiqlalia, maana yake ni yajibu an yumarisa tajiru atijarata bismihi. Ama inawezekana huyu mfanya biashara akafanya biashara kwa jina lake awil aili, au jina la ukoo au familia. Kateua jina la ukoo akaanza kufanya biashara kwa jina hilo. Tena bismiha, ni vizuri sana watu wajue kwa jina la ukoo huo, wa hisabatiha alkhassa, na hisabu zake maalum. Zingatia sana ile neno maalum, maalum, maalum. Zingatia sana hilo neno. Tunakwenda sawa?
Naam.
Kwa hiyo kuna watu wanafanya biashara na katika zile biashara zao yani zinabebwa na jina la ukoo au familia fulani. Wamezipa kwa jina hilo. Kwa mfano kule kwetu au katika kwa Waarabu wengi wako hivyo. Unakuta mtu kafanya biashara alafu anasema Aliz, manake wakina Ali wa ukoo wao. Yani pale Aliz maana yake ni watoto wajukuu wa ukoo huo ambaye baba yao au babu yao walikuwa anaitwa nani? Ali. Kwa hiyo wakaenda Aliz, maana yake hao wote ni kina Ali. Sasa wanaingia katika jina la ukoo ule katika hali. Tunaelewana vizuri eh?
Naam.
Tunafahamiana?
Naam.
Wale ujue sio watu wajinga, Hawakukurupuka katika kutengeneza, na ndio maana utaona kuna baadhi ya nyakati namba zikiumba kidogo wanafeli sana, wanafilisika mpaka unasema watainuka tena, alafu namba zinakwenda zinarudi tena pap, unaona tena wanatononoka. Kule Kigoma tunasema kutononoka, unaelewa wewe mzee? Kama vile kakuku kamepata magonjwa kadogo kale, alafu kakawa kana karibia karibia kufa hivi, alafu baadaye kakainuka tena, sio katononoka huyo. Ndio inavyokuwa katika hali hizi. Tusemeni la ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. Sasa lazima tutazame pia vile vile jina la nini? La bila la kifamilia. Lakini jina hili la kifamilia tutazame kwa jina lake na hisabu zake maalum. Si usikurupuke tu bana, mimi nina kampuni naita kwa jina langu la ukoo. Kwanza tafuta watu wenye maarifa wakuambie hili sawa au si sawa. Tunakwenda sawa? Ndio. Lakini kadhalika nguzo ya nne, ismu tijara, ni jina la biashara yenyewe. Sasa tumeona nguzo ya kwanza jina la mfanyabiashara, tukaona nguzo ya pili mji tunaofanyia biashara, nguzo ya tatu ikiwa kama mtu anafanya biashara kwa jina la ukoo, na nguzo ya nne ni biashara yenyewe bihisabatiha alkhasa, kwa hisabu yake maalum.
Biashara yenyewe
Biashara hiyo inakwambiaje? Kuuza maandazi. Je, kuuza maandazi kunatoa hisabu gani?
gani?
Hisabu hii ina ushirikiano na wewe au hisabu hii inakukataa? Lazima tufahamu katika suala hilo. Tunakwenda sawa?
Naam,
Hii ni nguzo ya ngapi?
ya nne.
Ya nne, sawa? Lakini kadhalika hii sasa tunaposema ismu tijara, jina la biashara, ansarun min anasiri lismi. Hii sasa ni chemistry katika chemistry za majina, hapo ndo pakubwa zaidi, sawa? Ghaliban ma yadkhulu lismu shakhsi, mara nyingi sana huingia katika jina la mtu. Jina la biashara huwa lina compare na jina la mtu mwenyewe au aili au jina la ukoo. Ina compare kwa sababu gani? Kaansari raisi, kama ni chemistry maalum, yani ndio kama muunganiko maalum fi takwini lismi tijari, katika ujenzi au uundaji wa jina la kibiashara.
Muunganiko maalum.
Sio kila jina la kibiashara utakalounda wewe utapata wateja. Mzee, unaweza ukaunda jina zuri nutqiyan kwa matamko, lakini ikawa ni hatari katika kuyaendea mafanikio. Mzee Hussein anakumbuka tulikuwa katika ardhi ya Omani mwaka fulani hivi, tulikwenda katika kampuni fulani ya mtu fulani, alitupeleka pale mahala pake, tukaenda tukapatazama pale mahala, tukamwambia yule bwana, una watoto wangapi? Yule bwana akasema mimi nina watoto wanne. Ehe, mtoto wako, watoto wako wa kike wangapi, wa kiume wangapi? Akasema nina watoto wa kike watatu na wa kiume mmoja. Tukamuuliza, je, hawa watoto wako majina yao ni kina nani? Wa kwanza fulani, wa pili fulani, wa tatu fulani na wa nne fulani. Tukamwambia shekhe, hapa katika hii kampuni yako kinachokudhuru wewe ni jina hili, na hili jina hata kama ilifanya vizuri huko mwanzoni ni kwa sababu ya taratibu za kinamba, namba zinabadilika. Yaani mwaka jana sio mwaka huu. Mwaka jana ulikuwa 2020 na ngapi?
25,
Leo ni 2020 na ngapi?
26,
Maana yake namba imehama kutoka 5 kwenda ngapi?
6.
Sasa chemistry ya majina inaweza ikakataa ikawa inahama kutokana na kuhamahama. Kwa nini? Kwa namba katika hali hizi. Tukamwambia sasa, kuna mtoto wako huyu wa mwisho huyu, hebu hii kampuni yako ipe jina la huyu mtoto wako wa mwisho, alafu tupe mwezi mmoja tuambie nini kinaendelea. Subhanallah. Basi ile kampuni akaipa jina la mtoto wake yule wa mwisho wa kike. Baada ya mwezi mmoja yule bwana anatupigia simu anasema faida ambayo aliyoipata pale katika kampuni yake ni faida ambayo alikuwa ameisahau toka miaka 3 iliyopita. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Kwa hiyo majina ni kitu bora sana. Pia ni nguzo miongoni mwa nguzo za masala ya chemistry ya kibiashara. Ismu tijara, jina la biashara ambayo ni ansar min anasiri ismi, ni chemistry miongoni mwa chemistry za nini? Za majina. Ghaliban ma yadkhulu lismu shakhsi, mara kadhaa huingia jina la mtu kwa maana ismu au ismu alaili au jina la familia. Kaansari raisi, kama vile nini? Chemistry au muunganiko muhimu kabisa fi takwini lismi tijari, katika kutengeneza jina la kibiashara lilmuasasa, kwa yule ambaye anaasisi biashara yenyewe. Usijiasisi asisie tu ovyo ovyo biashara, lazima uzingatie hizi nguzo ngapi?
Ni mradi tu.
5, ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa sawa sawa. Nguzo ya 5 ambayo tunamalizia kwa leo, shirkatul at-tadamun.
Kuna wale ambao wanafanya kampuni lakini kwa ushirika, kwa kudhaminiana. Tunaelewana vizuri? Yajib, ni vema au ni vizuri, an yakuna ismu sharikati tadhamun, yani kuwa liwe jina la washirika ambao wamedhamini kutengeneza hiyo kampuni yao. Ni vizuri liwe jina min asma'i jamii shuraka, iwe ni jina ya watu wote wale walioshirikiana katika uundaji wa hiyo kampuni. Yani ile kampuni kama ina watu 10, basi tupate hata herufi moja moja ya jina la kila mmoja, kila udhu min adai asharika, kila mmoja, kila mjumbe katika wale wajumbe wa nini, wa kampuni husika au ushirika ule ambao wameufanya. Tunaelewana vizuri?
Naam.
Au baadhihim, au baadhi yao, isiwe wote lakini hata baadhi yao. Wa hisabatihimul khassa, na hisabu zao maalum kabisa, lazima zijulikane hisabu zao. Sasa hapa kwa nini tumetaja hizi nguzo tano? Na kwa nini tumesema kuwe na hisabu zao maalum? Ndio sasa tutakuja katika darasa la pili kuanza kuzipopotoa zile hisabu, tuone ni hisabu gani ambazo zinazoitwa khasa na ni hisabu gani ambazo ni hisabu zipo ni za kwako, lakini sio hasa, sio maalum. Tunaelewana vizuri eh? Kwa ndio tunataka tuje sasa tuone, ili watu wanapofanya biashara zao wafanye biashara ala dhauin sahih, katika mwangaza uliofasaha. Yani inawezekana biashara yako unafanya ni nzuri sana, lakini sio kwako, ni nzuri sana kwa mtu mwingine.
Nyingine.
Lakini inawezekana biashara yako unafanya ni mbaya sana, lakini kumbe ni nzuri sana, ila tu hujajua ile chemistry, haujajua namna gani ufanye majambo yaende sawa sawa.
Sahihi.
Kuna mtu mmoja aliwahi kusema, wana ndugu zetu hao Waarabu pamoja na Wahindi wanafanikiwa sana katika sala la kimaisha. Nini siri? Siri wanajua, hawakurupuki. Mara kadhaa Mwarabu au Muhindi akitaka kufanya jambo lake la kimaendeleo makubwa, lazima atafute watu wenye maarifa. E bana, kuna jambo fulani nataka nilifanye.
Sahihi.
Je, hili nilifanye kwa utaratibu gani au lipoje? Mtu anatoa taaluma, tena sio mmoja, anawafuata watu zaidi ya mmoja katika wale ambao anajua hawa wana maarifa, na anakuwa sio bakhili pia katika jambo lake. Kwa hiyo lazima afanikiwe sana. Mtu mmoja alikuwa anauliza kwa nini matajiri wanazidi kuwa matajiri? Ndio, wanazidi kuwa matajiri kwa sababu wanajua wanachokifanya. Leo ukija wewe kwangu hapa nikafanya mahisabu nikakwambia kwa namna jambo lako linavyotaka, linataka ili jambo lako liende linahitaji milioni 7. Utaanza subhanallah, astaghfirullah, astaghfirullah. Yaani kama vile hiyo milioni 7 unatoa bure, alafu hujui unachokitafuta ni nini. Kisha baada ya hapo unasema Sheikh, wallahi sina hata cha kuzungumza, tuliache tu. Alafu baadaye anakaa miaka miwili miaka mitatu katika hali hiyo, anakufuata Sheikh, mambo yamezidi kuwa magumu zaidi. Sasa yanakuwaje mepesi na wewe hujayashughulikia mambo ili yawe rahisi?
Yatakuwa tu magumu.
Unaona? Alafu sasa wakati huo anakuja anakuambia Sheikh, tunaweza kufanya ile kazi? Mbia naam, tunaweza kuifanya. Kwa hiyo utaratibu Sheikh, nikipata hata 200,000 hivi hatuwezi kuifanya.
Taratibu ni ule ule ama umebadilika?
Mwisho wa siku namwambia inawezekana kufanya kwa hiyo 200,000. Unaona kazi ilipo? Huyu atafanikiwa.
Haiwezekani.
Anakuja sasa mtu mwenye uwezo wake anakuambia shekhe, mimi bana jambo langu nataka liwe 1 2 3 4. Okay, jambo linataka, sio mimi ninataka, ieleweke. Kuna watu wengine ukimwambia yeye anahisi wewe ndio unayetaka, kumbe jambo lake ndio limeelekeza linataka hivyo. Ukimwambia yule bwana jambo linataka hivi, anakuambia shekhe, hamna tatizo, niko tayari kwa vile linavyotaka jambo lenyewe. Anatekeleza. Huyu anakosaje kufikia katika malengo?
Utafikia Sheikh.
Kwa mfano leo aje mtu hapa anakuambia bana, mimi nataka kwenda Kigoma, sawa? Lakini hana usafiri, hana chochote, hana nauli, alafu anataka kwenda wapi?
Kigoma.
Anataka kwenda wapi mzee?
Kigoma.
Hana nauli, hana usafiri, hana chochote, na anataka kwenda. Nia ya kwenda anayo, ila hana chochote.
Huyu mtu atafika huko Kigoma?
Rafiki.
Lakini kaja mtu nia anayo, anao usafiri na anataka kwenda, na huyu atafanyaje?
Atafika.
Atafika tu. Sasa ndio maana kuna usemi mabwana wakubwa anasema, man ya'rifil matluba yahqiru ma badhala. Yoyote yule ambaye atakayejua thamani ya kile anachokitafuta atadharau kile anachokitoa. Yaani wewe ukijua mathalan mkeo kakukimbia na wewe unataka mkeo afanyeje? Arudi. Thamani ya mke kurudi unaijua ni wewe mwenyewe, si ndio? Thamani ya pesa ambayo ipo mfukoni mwako unaijua ni wewe mwenyewe, si ndio? Sasa mtu anakuambia bwana, inahitajika shilingi 200,000 ili mkeo arudi. Unatazama ile hela, 200,000. Asiporudi 200,000 imeondoka. Maana yake wewe hujui hata thamani ya unachokitafuta ni nini. Man ya'rif almatluba yahqir ma bathala. Yoyote yule ambaye anayejua thamani ya anachokitafuta atadharau anachokitoa. Leo mtu ana mgodi wa dhahabu, anaambiwa sasa jambo lako linahitaji ng'ombe watatu. Anasema Sheikh, kwani tukichukua kuku wanne watano hivi haiwezi kuwa? Hivi huyu anajua anachokitafuta kweli? Hajui hata anachokitafuta kwamba kina thamani gani, hajui kabisa.
Ya sahihi.
Lakini mwingine akiwa anajua atasema kuku. Ukifika yani akija mathalan kama anajielewa, kaja kwako, Sheikh bana, mimi nimekuja na mgodi wangu wa dhahabu, nataka tutengeneze jambo pale na nini tupate dhahabu. Sasa tafuta njiwa wawili hivi na bata huyu mmoja mathalan. Kwa anayejitambua akitoka pale harudi tena, kwa sababu anaona katika uongo wa hali ya juu ni huu, kwa sababu inaonekana huyu mtu hata thamani ya kile ninachokitafuta mimi hakijui. Umenielewa vizuri? Ndio siku moja namalizia huu mkasa pale Maganzo pale. Mimi nimeenda sana pale Maganzo pale katika mgodi wa almasi Maganzo, na nimeenda sana kule Mwadui kule, nimefanya sana pale. Sasa kuna mtu mmoja yeye alipata almasi kubwa kabisa ya thamani kubwa, lakini bahati mbaya yeye mwenyewe hajui thamani ya ile almasi. Akaenda kuiuza pale. Kuna Walebanoni ndo wananunua ya almasi, sijui kwa sasa, kwa wakati ule walikuwa Walebanoni ndo wengi na Waarabu ndo walikuwa wananunua hizo almasi. Baadaye wakaja wakawa na wasukuma baadhi yao wakawa wananunua nunua, lakini wale wenye mtaji kidogo wa wastani, lakini kwa sababu wale Walebanoni walikuwa na hela nyingi. Ukifika pale hata wewe umeuza bilioni 2 utapewa hela zako keshi, wala hawaendi benki, wanazo ndani tu. Ilikuwa ni hivyo. Sasa yule bwana kapata almasi ina thamani kubwa sana, akaenda kwa Mwarabu mmoja asubuhi tu, ilikuwa mapema tu, kaenda pale kwa yule Mwarabu, bwana, mimi nimepata almasi, nimeona nikuletee tajiri yangu. Jamaa alivyoitazama ile akaona hela hii. Akamuuliza, shingapi unauza? Ah, hii bwana ukinipa milioni 40 tu, lakini mazungumzo yapo. Yule jamaa kuitazama tu ile, yani yule Mwarabu alipoitazama ile almasi akajua hii almasi ni ya thamani ya milioni 900. Muuzaji anasema milioni 40 na mazungumzo yapo. Pale pale yule bwana akabaini huyu hajui thamani ya almasi. Akamwambia, sikiliza, yani katika watu wapuuzi wewe ni mpuuzi namba moja. Hivi alokuambia hii ni almasi ni nani? Unaona sasa almasi zinakuaga ndogo ndogo, hakuna almasi kubwa kiasi hiki. Ngoja nikuonyeshe. Akaingia ndani akachukua almasi zile ndogo ndogo akamletea. Umeziona hizi? Hizi ndo almasi. Wewe inaonekana una njaa. Afu akachukua lile almasi la yule bwana akalitupa hivi pembeni. Yote kufanyaje? Kumzuga. Kumbe huyu mtu hajui hata almasi yenyewe ikoje. Basi akamwambia, wewe una njaa. Akaingiza mkono mfukoni bwana akatoa 100,000. Akamwambia, shika hii kanywe chai. Siku yote ukipata mali niletee. Nimekupa hii kwa sababu nakufanyia unione kama mimi ni mtu mwema. Yule bwana akaondoka. Yule bwana kaenda pale kwenye ile almasi kachukua.
Dunia ina watu wajinga kiasi hiki, hajui thamani hiki, si ndio alichokuwa anakitafuta miaka yote, lakini maskini thamani yake hajui.
Haijui.
Yule bwana akaenda katika masoko makubwa akapiga hela nyingi sana kwa kuuza ile almasi, lakini baadaye akamtafuta yule bwana akampa milioni 150, akamnunulia na trekta, ukalimelime huko wachie tukae mjini, kalime huko.
Hatari sana.
Unaona, man ya'rif almatlub yahqir ma badala.
Mababa.
Ukijua unachokitafuta wallahi utadharau unachokitoa, lakini thamani ya unachokitafuta ukiwa hujui, ndio ile ukiambiwa bwana inatakiwa shilingi 20,000, 20,000, hujui unachokitafuta mzee. Ukijua unachokitafuta tena utasema shekhe, mimi nitaongeza na itakuwa 40, sio 20 tu, ili kufanya nini? Kutengeneza motisha kwa mtu afanye sasa mambo kwa usahihi zaidi.
Sahihi.
Shekhe anakumbuka katika ardhi ya Hargeisa. Tukizungumza Hargeisa tunazungumza sehemu tukufu sana hapa duniani, wananielewa wenyewe, wewe sikwambii Hargeisa hii.
Hai.
Sasa kule kuna watu wakarimu sijawahi kuona katika dunia hii.
Sana.
Ukifanya kazi yake wallahi, kwanza anakuonyesha ile hamasa ili uifanye kazi yake kwa usanifu na usahihi zaidi. Sasa watu lazima wafanikiwe sana,
Sahihi.
lakini wewe ndo kwanza unaonyesha wasiwasi, ikiwa isipokuwa, ikiwa isipokuwa, basi hujui hata unachokitafuta nini.
Itakuwa kweli. Tena shehe, kabla ya kulifanya na kule shehe, itakuwa kweli.
Hivi hata mtu akiwa unasafiri unatoka hapa kwenda Morogoro, alafu ukawa tutafika hatufiki. Kwa hiyo ulipi nauli kwa sababu una wasiwasi kwamba utafika au usifike.
Itafika ufiki au ufiki.
Inawezekana gari karibika njiani au tukapata ajali, utafika kweli? Ndio anasema kuthratul hadhi tadullu ala subil amal, kuwa na tahadhari nyingi sana kunasababisha kazi inakuwa ngumu, haifanyiki. Ukiwa na tahadhari kila tahadhari, tahadhari, hapa itakuwaje hapa, ikiwa hivi kazi hakuna hapo sehemu ya namna hiyo.
Karibu hapa.
Kuthratul hadhri tadullu ala subil amali, kuwa na tahadhari nyingi kazi inakuwa ngumu, haifanyiki kazi, kwa sababu utakuwa ikikosekana itakuwaje, ikitokea kwa hivi hamna kazi hapo.
Tadudu ala sui. Kwa sababu kila sana unafikiria hilo tu kwamba
Kila wakati wewe unafikiria negative. Wewe unakuwa mtu wa namna gani wewe mzee na kanzu yako nyekundu? Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Kwa hiyo hili tumelianza ili kuangalia hizi nguzo tano za kibiashara katika chemistry ya namba zinazotengeneza mifumo ya kibiashara. Kwa hiyo tutakwenda kutazama katika darasa letu lijalo, tutakwenda kuanza kuangalia sasa zile namba jinsi zinavyokuwa. Tutazipanga hapa, mtachanganyikiwa nyinyi. Alafu piteni katika njia hiyo hizo muone kama hamtoboi katika maisha. Tusemeni la ilaha illa Allah.
la ilaha illa Allah.
Na mwisho kabisa niseme ya Rabbi, na kuomba warehemu wazazi wetu pamoja na masheikh zetu.
Allahumma amin.
Ya Allah, haya tunayafanya Mola wetu ikiwa tunapata thawabu.
Allahumma.
Ya Rabbi, tunakuomba thawabu zetu wapelekee wazazi wetu pamoja na masheikh zetu, kwa kuwa wao ndio chachu sisi kuyajua haya, kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin, insha Allah.
Allahumma amin. Inshallah, na kama ambavyo ulivyosikia darasa letu limeanza mwanzo vizuri kabisa mpaka kufikia tamati. Mimi tu nikwambie na nikusihi kwamba leo tumeanza darasa hili la chemistry ya namba katika masuala mazima ya kibiashara. Maana yake hapa ndio mwanzo wetu, lakini pia darasa linalofuata ni la kuanza kuchambua zile namba kwa namna moja ama nyingine. Maana yake kumbuka kwamba somo hili limezingatia jina la mfanyaji, biashara yenyewe, eneo kwa maana ya mji anaokwenda kufanyia biashara zake, lakini pia na ukoo ambao unaubeba hiyo jina la biashara yako ama kampuni yako ama biashara ya ushirika.
Uko na biashara ya ushirika
Yote haya utayapata ndani ya utaratibu wa darasa letu hili. Kubwa ni kwamba nikwambie ndugu yangu ambaye unayepambana kukesha kutafuta mafanikio, kwanza kabisa nikwambie mafanikio si kitu rahisi sana kama baadhi ya watu ambao wanavyojaribu kufikiri. Mafanikio ni kitu ambacho unatakiwa kwanza uumie kisha upate ladha ya mafanikio yenyewe. Lakini kubwa ilivyo ni kwamba ukijua ulitafuta utadharau kile unachokitoa. Kuna mtu yeye anaweza kaa anatafuta kitu kikubwa sana, lakini kuanza kutoa ili kuandaa kufikia kile kitu kikubwa anaona kama anapoteza. Sasa ukiwa na mtu namna hiyo, manake hawezi kufikia katika lengo siku hata moja.
hamfiki,
Na kuna wakati pia jambo linakwambia kwamba kwa namna lilivyo lazima upoteze tu ili ufike pale unapotakiwa kwenda.
poteza kwanza.
Na ni kawaida matajiri wote duniani huwa wana riski kwanza kwa ajili ya kupata kesho yao.
Kuna usemi mmoja wa Arabu anasema ghaliban nudayi'u lmalan bahthan anil mali, ni kawaida kutoa mali kwa ajili ya kutafuta mali.
Ni kawaida kabisa, ghaliban ni kawaida. Anasema nudayiu lmala bahthan anil mali. Ni kawaida kabisa kutoa mali kwa sababu ya kutafuta mali. Hiyo ni kitu cha kawaida kabisa,
Bwana, kwa kweli mmesikia maneno makubwa kabisa haya. Ni kawaida kabisa kutoa mali kwa ajili ya kuingiza, kutafuta mali nyingine.
kutafuta sa
Maana yake sasa ikiwa tafuta mali sharti lake lazima uingize mali shekhe, ili amweze kuenda katika hali iliyokuwa nzuri kabisa.
mali shehe,
Na kubwa ni kwamba nikusisitize tu, tumetazama darsa la masuala ya kimadini limemalizika, na sasa rasmi tunaingia katika masuala haya ya kibiashara. Maana yake basi wewe ambaye unashughulika na masuala ya madini, somo lako tayari limekwisha malizika, lifuatilie tu kwa ufasaha wake, utapata njia iliyokuwa bora ya kufanya wewe ama kukufanyia na yeye mambo namna alivyo. Kuna wakati atakaofanyiwe mamara tulipo sisi, wakati mwingine atakiwa watu watoke hapa tulipo kuja hapo ulipo panapohusika na jambo lako kwa ufasaha wake.
kuja hapa panapohusika.
Kwa hivyo yote kwa yote haya tunaweza kukwambia, ikiwa utaweza kufanya majambo haya fanya mwenyewe, lakini ikihitajika Sheikh Yusuf Diwan na timu yake kuja kufanyia, maana yake basi kutokwepa gharama. Maana gharama ni swala la kawaida na sio wewe unavyotaka. Zingatia hili, sio wewe unavyotaka, ni jambo linavyohitajika kufanyika, ndivyo natakiwa wewe ufuate taratibu huo tu. Huo ndio taratibu na mambo yalivyo. Kwa hivyo basi fursa kufanyiwa mahala ulipo popote duniani ipo, lakini lazima utaratibu wetu utekelezwe katika hali iliyokuwa bora kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nikwambie, tutaenda katika kipindi kijacho, tutakwenda kutazama sasa zile namba na herufi zake na namna gani ambavyo zinavyokwenda katika hali kwa nzuri katika biashara, ili tufikie katika yale malengo yale ya kufanikisha katika biashara zetu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Lifuatalo ni tangazo.
Haya
Haya, jicho ni maadili ghali, hakika huwezi kuyanunua kwa pesa.
li zi sa
Si unajua tunda lisilo na faida, ili lisiloiva na mwangaza wa taa hauna faida kwa aliyelala.
da da
Najua unapata tabu kunielewa, ila tambua kwenye mwangaza ndipo kivuli huonekana.
wa
Na maanisha jicho linaloona ni maadili ghali na yenye thamani kubwa.
kana na li wa
Sasa lilinde, lihifadhi na ulinusuru jicho lako. Haya sasa, hii hapa dawa bora iitwayo Arama kwa usalama na afya ya jicho lako.
sa pa di
Ewe unaosumbuliwa na macho, ikiwemo kupoteza nuru ya macho, presha ya macho, macho kuchoma choma, mtoto wa jicho, kuona giza, maruerue, kuona ukungu, jicho kuunguza sana, kutoa machozi, kutoa tongotongo na kadhalika.
cho cho we zi go
Aramadi ndiyo bingwa mpambanaji katika kurudisha afya ya jicho lako. Hakikisha unatumia dawa hii haraka kwa dozi kamili ili kupata matokeo bora zaidi.
ra
Kumbuka, Aramadi ni matokeo ya utafiti kutoka kwa daktari bingwa Sheikh Yusuf Mshindo Diwani Al-Ghazali.
al
Kwa mawasiliano zaidi tupigie katika nambari zifuatazo: 0748 86 97 33 au 0659 86 97 34.